Hey, what's up guys? So kama nilivyoahidi ya leo nitakwenda kuelekeza jinsi ya kuandaa LUTs kwa kupitia LUT Generator. So let's get to it. So kama nilivyokuwa nimewaambia last time, kuna njia mbili za kuandaa LUTs, of which tulikuwa na ile ya kwanza ambayo itumia Photoshop, hii ya pili ni ya kutumia software au app ambayo inaitwa LUT Generator. So basically unachotakiwa kufanya ni kuingia kwenye, kama hauna hii LUT Generator, ni kuingia online na kuidownload. Ukisearch tu LUT Generator itatokea. Otherwise nitaiweka kwenye description below, unaweza ukaidownload. Kuitumia ni free, so haina charges zozote. So unaweza ukaichukua pale ukaitumia. And please ukichukua usije ukaiuza kwa watu kwa sababu iko ni free. So if you take it, make sure una share pia na kwa watu wengine kama mimi ninavyo share kwa yeyote ambaye ata download. So ukishakuwa na LUT Generator yako una install, inaingia kwenye window, kwenye PC, I mean kwenye PC ambayo inatumia window au kwenye Mac computer. So unachotaka kukifanya sasa ni kuitengeneza a certain preset ambayo nitaitumia kwenye Adobe Premiere. So cha kwanza cha kufanya kwanza ni kuwa na project kwenye Adobe Premiere ambayo ndo nataka kuicolor. So nitafungua Adobe Premiere. Nikishafungua Adobe Premiere nitafungua hiyo project ambayo una advantage kubwa sana endapo project yako utaishoot flat. So unless kamera yako ina shoot raw flat footage, that's okay. Yani ina picture style ya flat, it's okay. Otherwise inabidi uset kamera yako kuwa kwenye flat. Kuna tutorial ambayo nilishaitoa nyuma ambayo inazungumzia how to set up a flat picture kwenye, I think niliongelea Canon, lakini hata Nikon the same thing. So nitaweka link pia kwenye description in case utataka kuicheck hiyo tutorial kama ulikosa last time. So hapa sasa tutatafuta footage ambayo tunataka kuitumia. Mine is ready, iko hapa. I'll just drag it and drop it kwenye browser. Let me create a folder first. Grade. And then I drag, I drop kwenye folder yangu mpya, then tatengeneza new sequence kwa kuidrag na kuidrop hapo kwenye new item. So I have my footage. This is the footage. Let's cut it this short. Kwa now hii ni flat footage. Kwa hiyo kinachotokea sasa, nataka hii ndo nifanyie LUT kupitia kule kwenye Photoshop and then nilete kwenye camera raw, nilete huku ni i apply. So kinachotokea sasa, kwa nini ninazungumzia camera raw zaidi na sio Photoshop? Ni kwa sababu kwenye camera raw na Lightroom pia una njia ya kufanya grade ambayo kwenye Photoshop haiwezekani kufanya. So kwa leo ndo maana nataka tutumie camera raw na Lightroom. And then baada ya hapo sasa kinachotokea kwenye camera raw, the way unavyo save zile presets za camera raw haziingii kwenye Adobe Premiere, ila zinaingia ukishazi transform kuwa LUTs. That's why ndo tunataka tutumie zaidi camera raw na pia mtu anatumia Lightroom anaweza kufanya hivyo pia kwa presets za Lightroom. Natumia sana camera raw, ndo maana nimeamua kuitumia kama mfano kwa sababu nimeizoea. So this is the video ambayo ni flat for now. Ninachokifanya sasa, naenda kwenye export frame hapa and then I click, itaniuliza jina, so tutasema okay, LUT tutorial, and then tuna save desktop ili iwe rahisi kwenda, and then I save it. Baada ya hapo nakwenda kwenye desktop, nitaikuta LUT tutorial clip yangu, nitaiclick, nitasema open na Photoshop.
Kisha open na Photoshop, so you can see it already hapa and iko flat. So ninachokifanya sasa ni kuichukua hii na kuitengenezea a certain kind of grading ili iweze kutumika kule kwenye Adobe Premiere. So nitaenda kwenye filter, nitaenda kwenye kwanza ni duplicate ili tuwe na mbili ambayo inaonyesha before and after. Then go to filter, camera raw filter, and then ukisha kuja kwenye camera raw filter, adjust the adjustments you wanna do. So I'll drop the highlights, maybe drop the white shadows as well, up the contrast a bit. Exposure I think is okay. I can drop it, drop the blacks, and then let's see, up the vibrance. By the way, nataka the color iwe as natural as possible, so I won't do too much to it. And then baada ya hapo naweza kwenda, okay, let's change kwenye HSL adjustments since I don't really like the natural greens, so I'll change them a bit. Drop their saturation, drop the luminance, and okay, there is an effect ya njano hapa, so I'll leave the yellows. Yeah, I think this is proper now. So if you can see now, this is before and after. Let's play with curves kidogo, and then tutakuwa na kitu kama hiki hapa. Yeah, so we have this, and then tutachokifanya nitaisave kama preset. Tutasema save settings and then save and say LUT tutorial. Shasema LUT tutorial, I save, and then I'll click okay. So now hii ndo picha yetu ilivyo na hii ilikuwa before. So sasa hii color tunataka tuende kuiapply kule kwenye Adobe Premiere. So tutakachokifanya, nitaenda kwenye app ya LUT Generator, nitasema generate a HUD. Kisha sema generate a HUD, nita click open and then let me open it sasa kwa Photoshop. So hii hapa ndo HUD ambayo haina rangi yoyote. So nachokifanya, nda filter, camera raw filter, and then I'll look for that preset ya LUT tutorial ambayo tulisave kama LUT tutorial. So iko wapi? Hii hapa. And then I click. After I click it, nasema okay. So inakuwa imesha apply hapa, nasema command save kama unatumia Mac, control save kama unatumia PC, control S na command S ni shortcut hizo. So baada ya hapo inakuwa nimesha save. Kwa naenda kwenye LUT generator, nasema convert to cube na click ile neutral 512 PNG ile hard ile, and then nasema open, working progress, inakuambia operation completed successfully, na maana ipo tayari sasa. So na click okay. So tayari hapo LUT generator inakuwa imesha kudevelopia cube. So ukija hapa kwenye desktop utaikuta hii hapa. Nitaipa jina hapa LUTgen, and then mtarudi kwenye Adobe Premiere. Ambacho mimi huwa napenda kukifanya, Ni kutengeneza kitu kinaitwa adjustment layer, ambayo ukishaitengeneza hii inakuwa una apply the any changes za rangi na vitu vingine juu ya original clip. So in a way inakupa space zaidi ya kufanya kazi. So na adjustment layer nime duplicate clip ili nione before and after. Nitaenda kwenye color, nitaiselect adjustment layer and then I'll go to creative. Kwa nini tunaenda kwenye creative? Ni kwa sababu kwenye basic correction ukiinput LUT hapa hauwezi kupunguza intensity yake, lakini kwenye creative you can do that. So utaenda kwenye look, utasema browse, and then ukisema browse, ukiclick browse utaenda kwenye desktop, utaichagua sasa. Ukishaichagua LUT gen, unasema open. Ukisha open automatically inakuwa imesha apply, and unaweza ukaiona sasa hivi. Hii ilikuwa before, this one is after. So basically LUT yako inakuwa imeshaingia hapa. So yeah, and then baada ya hapo you can finish your composition kama ndio kwa umeweza kuedit na vitu kama hivyo and see the result. So that's it for today, guys. Until next time, please subscribe, comment, like and share this as much as you can. And remember, naacha link ya jinsi ya kuweka flat picture style kwenye camera below. Naacha link ya LUT generator below so you can use it whenever you want. And that's pretty much it. See ya next time.